Mheshimiwa Didmus Barasa, manake ndo amekuwa katika vurugu za hivi karibuni kabisa au msuguano wa hivi karibu kabisa na viongozi wanawake. Juzi katika bunge la kitaifa umenukuliwa ukitishia hata kumpiga Mheshimiwa Passaris ambaye ni mwakilishi mwanamke wa hapa Nairobi. Unaona kama wanawake wana haki ya kulilia uwakilishi sawa na nafasi sawa ndani ya jamii?
Mimi nikikaa karibu na Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot, nakaa karibu na yeye nikimuona kama mwanadamu yule wa kawaida, simuoni kama mwanamke. Unajua hakuna uhusiano kati ya the sexual organ of a person na vile anavyofikiria. Hakuna utafiti kwamba unapokuwa mwanamke unafikiria vizuri zaidi hapo ama unapokuwa mwanaume unafikiria vizuri zaidi. Kwa hivyo kuanza kuangalia inji kwa huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, tutakuwa tunakosa nafasi katika jamii.
Lakini hata kimaumbile, mheshimiwa, ni kwamba tunajua hata kisaikolojia, kisayansi, kibiolojia ni kwamba wanawake kidogo wanahitaji kuinuliwa na kusaidiwa na kuungwa mkono.
Lakini wameinuliwa. Kuna vitu mingi sana ambayo wanawake wanainuliwa, na hiyo nafikiria ni ya kutosha, na pia tunaendelea kusukuma kwamba iongezwe.
Kwa hiyo unahisi si sawa?
Mimi nafikiria hii si sawa. Mimi nimekuwa nikipinga mambo ya jinsia katika ofisi za kuchaguliwa, kwa sababu unajua hauwezi ukalazimisha watu kutoka eneo bunge fulani kwamba lazima mchague mwanamke.
Cynthia, haraka haraka kabla tupate break.
Wao watamchagua mtu kulingana na sera ile ambayo inakuwa ya kusonga pale mbele.
Ulafi ya viongozi wetu, ulafi wa viongozi wetu tunayoona kwa hii meza hata saa hii, kwa sababu ukianza kuongea na ulimi yako imekatwa mara mbili hivi kama ya nyoka, hauwezi kuwa kiongozi shupavu, kwa sababu tunataka tuwe na uongozi ambao tuko sawa vile tunakaa kwa jamii. Unakaa mama na baba, mnakuza watoto wenu. Mbona kwa siasa, kwa kampuni, kwa biashara hatuwezi kukaa hivyo?
Naona
Sasa sauti ya mwanamke mpaka iwe pale. Na sasa hapa wamepinga ule mswada wa Senator Mutula Kilonzo alikuwa ameleta, ilikuwa imesaidiwa na nafikiri Senator
Faria.
Farhia
Faria. Sasa
wameondoa.
wameondoa. Sasa pale National Gender and Equality Commission ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Nyokabi ndio wako wameleta wanawake pamoja kuona vile theluthi mbili hii ambayo iko kwa katiba itaweza
Nyokabi.
Itekeleza.
kutekelezwa. Lakini
Unajua
Naona wakati
tukipata wanaume wetu, mabwana zetu ambao tunakaa nao kwa maboma zetu wana sauti kama hii, na hiyo jinsia
Salim, kidogo tu Salim, kwa sekunde tatu.
Isitoshe Swale, hawa wakati wanaomba kura wanawake ni wa maana sana.
itafika aje?
Kisha wanasema ukishashika wanawake na ushike vijana, wewe umetoboa. Ikifika ni kupewa nafasi ya chochote, sasa anakuwa ni mwanamke.
Hakuna.
Kwa sekunde tatu.
Sekunde 3.
Mimi wakati nimekuwa kijana mdogo na miaka kama 5, miaka 4, kulikuwa tu na wamama wabunge walikuwa, nilikuwa nawasikiza, walikuwa wawili peke yao.
Manake sasa, kwa hivyo ulitaka waendelee kuwa wawili.
Ule ambaye kuna kitu nataka kusema. Ule ambaye alikuwa nasikiza nakumbuka ni Bi Agnes Ndetei. Lakini sauti ya mwanamke ilikuwa inasikika kila pahali. Leo hii kuna wabunge wanawake wengi zaidi, lakini sauti ya mama haisikiki. Wamepotea kwa masuala ambayo hayawahusu wakina mama, wameingilia katika siasa nyingine ambayo si ya
Ndio
Wacha sasa,
muhimu.
unapinga sasa, ndio wasiingie
Ndio tunawaelezea
wacha, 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 wacha,
zaidi, ndio
nyinyi sasa hivi.
wacha, wacha.
Sauti haisikiki sasa.
unapinga saa hii.
Unajua, wacha nikwambie.
Wewe umezaliwa na nani lakini hauna dadi kwenu?
Ndiposa tulipokuwa bungeni, kusema ukweli, Didmus Barasa alikuwa amemwambia Passaris, chunga nitakuchapa. Manake alimuona mwanamke. Kidogo aliweza kujitetea. Unajua Didmus Barasa ni mjanja sana.
Na hiyo ni hisia gani ya mtu mzima kufikiria anaweza kuinua mkono wake achape mtu mzima mwenzake?
Aliweza kujitetea. Bibi ya mwingine.
Hebu ona, hizo ni fikra aina gani?
Nataka tupate mapumziko mafupi.
Hizo ni fikra zina gani?
Nataka tupate mapumziko mafupi.
Watu wa Kimilili mmekosa sana, mmekosa
Wacha.
Na wanawake wa Kimilili muangalie Didmus vizuri.
sana kutuletea viongozi kama hawa. Hapana.
Wacha tupate mapumziko.